Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat. Na hii ni part 2. Tulikuwa tunataka uendelee kuwa hivyo hivyo, usubirie kwamba daktari wetu anakuja sasa na part 2 ambako ni muhimu sana sana. Ataenda kuongelea mambo mengi, ataenda kuongelea inakuwaje, unaweza ukagunduaje kwamba naanza ku switch off, au wewe unaweza ukamgunduaje ndugu yako, jirani yako, rafiki yako au mtu yoyote ambaye unamfahamu ili kuweza
Mtoto wako, watoto nao huwa wanakuwa affected, unajua.
Kila mtu anaweza kuwa affected, hata mume wako, mke wako, yani mtu yoyote, kwa sababu tumeambiwa hii inaweza ikatokea kwa mtu yoyote, si ndio? Kwa hiyo basi
Yeah.
Yes.
tumsikilize daktari aweze kutuambia signs zipi tunaweza tukaziona ili tuweze kuzipatia solution, na zipo solution za aina gani. Kwa hiyo karibu daktari, uendelee.
Okay, asante sana Rebecca and Joyce. Sasa tuangalie kwamba ni kwa jinsi gani unaweza ukajitambua we mwenyewe kwanza, kwamba mimi naona hapa hali yangu sio nzuri, nahitaji msaada. Okay. Cha kwanza kabisa kila uzuri ni kwamba kila mtu anajijua, unajifahamu siku ambayo uko umeamka, uko na ile hali kwa ndani yako, unaona kwamba niko na nini, niko na furaha au niko na amani.
Yes.
Ichukulie ile amani kwamba, lakini zile siku unakuwa unaamka amani haipo, amani ndani yako unaona kama haipo, unafanya vitu kwa kutimiza wajibu. Ile inaweza ikaanza mwanzoni kama kawaida, kwa sababu labda ni problem ambayo imetokea kazini kwa muda mfupi, au imetokea kwenye familia, au mtoto kuna kitu amefanya ambacho hakijakufurahisha kinakunyima amani, baadaye inapita, si ndio? Lakini ukijiona kitu cha kwanza kabisa unakuwa hauna amani, imepita mwezi mzima, ile hali inakuzunguka ndani yako. Hiyo ni mojawapo ya dalili kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Hiyo yani hiyo kwa ndani wewe. Lakini sasa vitu vingine unaona unakuwa mkali bila sababu, unakaripia watoto, unakaripia rafiki, yani umeambiwa tu kitu kidogo, ah bwana si, yani hasira zinakuwa ziko karibu sana. Cha tatu unakuwa unaona unalalamika, ambao na watu wengine sasa wataona kwamba kulalamika kwako kunakuwa kwingi.
Umezidi.
Yaani unalalamika sana, unalalamika kuhusu hiki, unalalamika kuhusu kile, unalalamika, unawalaumu watu, blaming people, kwa sababu ni ile kitu inakusukuma kule ndani kwamba labda ni hawa, labda ni wale ndio waliosababisha, wasingefanya hivi ungekuwa na amani, lakini amani imeondoka kwa sababu ya wale. Alafu nyingine inakuja kwamba tatizo unakuwa unalijua saa zingine kabisa na unajijua sasa hili tatizo linaniumiza. Kwa sababu kuna wakati unajua tatizo lipo lakini hujui kama linakuumiza. Unaona kuna vitu viwili tofauti. Lakini kuna ile kabisa unajua hili tatizo linanisumbua, yani sina amani, nasikia kulia muda wote, nasikia hasira, nasikia hii, kuna hiyo. Lakini kuna ile ambayo hujui, lakini chanzo ndio nimesema amani ile ndani yako unaona kama inahama. Okay. Alafu vingine kichwa, unakuwa na kichwa frequently headache ambayo sometimes unaweza ukapata painkiller afu inarudi. Frequent headache inakuja, maybe saa zingine ina persist, na nyingine kulala, usingizi wako unakuwa usiku ni shida, lakini mchana ukiwa kazini au ukiwa nyumbani ndo unalala. Yani daytime you are so sleepy and night time nothing.
Unalala.
Unaona? Kwa hiyo hapo ni ile homoni inazunguka kwenye mwili. Alafu kingine ambacho sasa, kwa sababu katika depression kuna severe na mild. Mild ndio hii naiongelea mild depression, okay? Ni hizi dalili za kukosa amani, hasira, hutaki kuongea na mtu, yani zile association unaikuwa unaiavoid because you think kwamba ukiongea nao watakuuliza tatizo nini, na kama nilivyosema mtu mwenye depression mwanzoni hataki kuongea na mtu. Okay? Kwa hiyo unakuwa unajitenga na watu, lakini ikiwa ile severe kwamba umefika sasa hii ni mbaya, ni ile ndo hata kazini unakuwa ni mzito kwenda. Kuoga asubuhi ni mzito. Kuamka kutandika kitanda ni mzito. Kula, unaweza ukawa unakula sana au hauli kabisa, yani unakula kidogo. Kwa hiyo kuna two things, somebody will lose weight or gain weight. Yani zote hizo zinaweza zikawa ni sababu. Alafu ndio ile sasa ile connection ya watu kabisa ndio inakata kabisa. Yani unaweza ukawa unaongea na mtu mmoja au wawili, Lakini watu wengine ndio taka, yani hata wazazi wako au rafiki zako saa zingine upokee simu zao, yani hiyo imeenda severe. Na hiyo mtu anakuwa analia sana akiwa amejifungia, ndio wale wa kujifungia tu ndani. Na pia ndio yule saa zingine anaanza kuwa na mawazo kama nijiue tu, niondokane na hii shida, yani bora tu nisiwepo. Okay. Sasa hii mild, most of the people sasa niwaambie, wakiwa na mild they hide. Ukiwa mwenyewe, ndio maana nimesema anza kujisoma mwenyewe. Alafu ukitoka nje wana hide with the smile, fake smile. Anajiweka mitandaoni, anajipost happy person. And you know those people you so for the friend to know sometimes it's hard, kwa sababu anaificha ile depression na vitu ambavyo kwa wenyewe mnaweza mkaviona viko sawa. At the time mkianza kugundua imeenda imefikia severe. Kwa hiyo hii mild unaweza ukakuta watu wengi wanayo, lakini wanaificha kwa fake
Fake lifestyle.
social whatever, ehe, smile kazini, lakini akirudi ndani ni kwamba analia, anajifungia, anawaza, anani. Sasa ikifika pale sasa ndio watu na nyewe mnaanza kugundua, ambao ndio nasema sasa unagunduaje mwenzako? Mnawajua marafiki, mnawajua ndugu, mnajua kama mwenza wako, utaona kuna vitu vinaanza kuchange. Na cha kwanza kabisa tunajuaga ni communication. Communication inakuwa hafifu. Mbona haukuwepo? Mbona hujaja? Mbona hujanipigia? Mbona nimekutext hujafanya kitu fulani? Unaona? Sasa ukimwona mtu anaanza kukata communication, alafu unaanza sasa, kwa mfano umemwona physically, ukimuuliza kitu, mwingine anaweza akaanza kulia, yeah? Akaanza kulia kabla hajakujibu, au kwambia kama ulivyosema I'm not bothered hivyo. Yaani hataki kukiongelea, yani they brush out, they brush out the issue. Huyo yuko na depression. Ambaye unakuta depression haijahit, waga wako ready to talk about it. Mtu ambaye yuko na depression kabisa ndio wale wagumu kufunguka, yani they don't want to open up, is they think like it's mine. Wanaanza ku own it, I own my own problem, I don't think anybody cares anyway, kwa sababu ndio wanaamini nobody cares.
Yes, yeah.
Lakini ile mwanzoni sisi wanawake tukiwa na tatizo ile mwanzoni waga tunapenda kuongea, saa zingine dada, saa zingine friend, sijui nini. Hiyo inakuwa ni ile normal stress za kawaida. Lakini ikihit kabisa pale kwenye depression nini, sijui huwa kinatokea nini, wagumu kufunguka. Ndio nasikia mtu fulani kajiua. What was the problem? Mbona ulikuwa tu alikuja kazini vizuri, kumbe ilikuwa inamtafuna kwa ndani.
Ndani.
Yeah, sasa na ndio kwa hiyo tuwe aware with others people communication imekuwaje, na pia kama nilivyosema mwanzoni kwamba we have to show ourselves to people kwamba I'm there for you. I'm here to listen when you are ready. I can help you. Maybe if the problem nitajaribu kuisuluhisha ile problem, kama labda ni pesa au kama ni relationship au kama ni nini. Yani nitaangalia mimi mwenyewe my view, how can I support you in that way, au nitakupa solution zingine ambazo watu wengine watakusaidia. Unaona? Kwa hiyo anasema okay, huyu hapa yuko willing.
Sasa hapo daktari, vile vile mi na swali eh. Unakuta kuna mtu anakuambia I am depressed. Yani sasa yani kama vile watu wanalitumia hili neno lightly, yani kama vile badala ya kusema I'm stressed, I am depressed.
Kama kawaida au I'm stressed. Ehe, ni stress ile ndio nakwambia stress ni rahisi kuongea, tukiwa kwenye stress ile ya kawaida ni rahisi kuongea.
Ehe, umeona yeah.
Sasa huyo mtu akishaanza anza kuambia I'm stressed, ukimwambia can we arrange we talk about it, can we go for a cup of tea, au tunaweza tukatoka, au ninaweza nikaja kwako tukaongea, if you don't mind I'm here to listen. Ataona unajali, yule mtu atafunguka. Kwa hiyo kama mtu amekwambia hivyo, yani ile ni saini moja nzuri sana, kwa sababu atafikia kati asemi sasa. Utasema, aliniambiaga miaka 2 iliyopita au mwaka mmoja uliopita.
Okay.
So when somebody reach the point to say I'm stressed, I'm depressed, just listen them, like wape muda umsikilize, na usitake wakwambia hapo hapo, create time aone kwamba umempa value, kwamba create time, can I come and talk about it? Yeah, naweza nikakupa help au nikakupa wazo, kwa sababu saa zingine wazo fulani mtu unakuwa hujafikiria, mtu akakupa wazo, si kuna huyu mnamjua anaweza kukusaidia katika hiki, au kuna solution hii hapa. Yeah, so tuwe tayari.
Je, sorry samahani. Je, kuna wale wengine ambao especially huku Ulaya, sio sana Tanzania. Tanzania nadhani watu wengi anaweza tu hata asijue, lakini unamkuta mtu huku tayari amekuwa Maybe ameshapata mtu wa hospitali ameshamwambia kwamba you are depressed na yuko labda kwenye psychotherapy na yuko labda kwenye dawa, lakini unamkuta saa nyingine mtu anakuwa kama vile anaioni ile, yani kama hataki ishe.
Mm.
Unamsaidiaje?
Ehe.
Yani, umeshawaonaga hao watu kwamba hataki, kwamba this is me, yani hii ndo ugonjwa wangu mimi, nina depression, mimi ni mgonjwa wa depression.
Yeah, mi ndio nilivyo. Yeah.
Na mimi huwa sasa tunamsaidiaje mtu kama huyo, especially kama sisi wa Kristo kweli, are we supposed to hold it on kwamba ni ugonjwa wetu kama vile mtu anavyokuwa na kansa, mtu anavyokuwa na wote?
No, no, no.
How can we
No, no, no. Kwa sababu kama nilivyosema is the mindset. Is the mindset. Na treatment zangu ambazo huwa nazitoa mara nyingi huwa ni kuanza kuichange ile mindset kwamba mimi sio yule. Mi sio yule. Saa kwa mfano wewe ulivyosema kwamba huyo mtu anakuwa ana dawa, anatumia dawa, anaenda kwa madaktari wanamshauri, lakini ameshaamini mimi ndio niko hivyo, mimi ni stressed person. Unamwambia kwamba no, you are not. You just believe you are, but you are not a stressed person because it's just the mentality, ni mentality ambayo unaamini. You can get out from that na unaweza ukatoka mpaka kwenye dawa. Unaona? Na ukamwambia what you believe you become, kama nilivyosema pale mwanzoni, unachokiamini ile subconscious ina rekodi na ikirekodi inakupa uzito wa asilimia 95. Wewe una asilimia 5 tu ya kuepuka. Kwa hiyo when you start believing I'm not, the subconscious mind itarekodi you are not. Ehe, so I'm who am I?
Okay.
You are a health person, you are happy person, you are a peaceful person. Yani nawapenda mimi mpaka huwa nawaandikia maneno ya kuongea morning and evening, na hiyo ni kwamba nambadilisha mindset, aanze kuamini.
Ndio maana Biblia ule mstari unatuambia those who are weak say you are strong, kwa sababu if we say we are continuing, we say we are weak, na napo sio kwamba Biblia inakwambia kwamba you are not weak, inakwambia those who are weak.
Mm.
So inajua you are weak, lakini inakwambia say strong.
Mm. Yeah, but don't say it.
Na hiyo unaongea ya subconscious imenipa sana nani hata mimi kwamba kumbe ninaposema I am strong, my subconscious inaicollect ile na ina record.
Mm. Ina record psychologically recorded kabisa, na inatoa na inakupa nguvu kwenye kile ambacho kiko recorded na unachokiongea wewe unaweza ukafikiri "Ah, I'm just saying", inakuwa everything you say about yourself, kila kitu unachojinenea kinakuwa recorded, whether you are thinking or you are saying by your mouth, kinakuwa recorded. So let be so careful with what we talk about ourselves, our view,
Positive.
That's why watu wanasema we better think big all the time.
tunajiona vipi sisi.
Na ndio maana Biblia imejaa na ni nyingi sana za kutuambia sisi ni nani eh?
Yeah.
Una ile First Peter naipenda sana, First Peter 2:9 ambayo inatuambia sisi tuna nani ni nani, inatuambia ngoja niisome mara moja.
Inatupa hope.
I love that kwa sababu mtu kweli ukakaa ukaanza kusema this is who I am, utabadilika kabisa.
Okay.
Ngoja niende First Peter 2:9 huwa inasema hivi, one moment, sorry, I'm there. Anasema but you are not like that, for you are a chosen people, you are a royal priest, a holy nation, God's very own possession. Umeona? Kwa sasa ukianza kufikiria kwamba mimi, oh, I am a royal priest, I am this, I am that.
Yeah. The mind record.
Okay.
Yeah.
Na the mind is your soul. Okay? Is your soul. Yani ndio wewe being. Kumbuka kwamba wewe mtu akifariki, tunasema amefariki, lakini mwili si ule pale. Sasa kilichoondoka ni nini? Ndio hiyo mind yako, ndio hiyo soul, ndio hiyo being. Sasa ile wewe unaijaza nini? Kwa sababu yule ndio wewe. Sasa you are thinking, your words ndio unajaza yule. Huyu hapa ambaye tunamuona hapa physically ni amemfunika yule Rebeka. Kuna Rebeka huyo wa ndani na huyu tunayemuona. Sasa yule ndo ana nguvu asilimia 95 ninayemwongelea. Huyu wa nje
Ndio maana huwa wanasema kwamba wanasema mwili wa marehemu.
Yeah. Sasa marehemu ni nani?
Kwa hiyo marehemu ni nani?
Ehe. Kwa nini?
Marehemu ni nani? Marehemu kakumbuka.
Marehemu ni aliyekwenda. Umeona eh?
Sasa huyo ndo tunataka tumshibishe. Okay? Huyo ndo tunataka tumshibishe, na kama mnavyoelewa kwamba Mungu anatuambia kwamba ni ahadi nyingi sana katupa. Ehe.
Sana.
Mimi niko ndani yenu na nyie mko ndani yenu. Yaani mkinifuata mimi mtazaa matunda mema. Yaani tukianza kuangalia mistari kwenye Biblia ambayo inatufanya tujaze Mind yetu iwe positive ni mingi sana, lakini waga tunaisomea poa, tunaichukulia poa, yani unaisomea mazoea, lakini
Nyingi.
Mm.
ukitafakari mistari mingi inajaza your mind to be positive and you be in peace. That's why Jesus said, "I'm the king of peace," because if you read the Bible you will have peace even if there's trouble around you, because you believe he's there for you, kwamba hata kama anakufa.
Mm. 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 Na hapo uliposema tunaichukulia poa, ndio maana Biblia inatuambia kwamba yatafakari hayo ili ufanikiwe. Umeona? Kwa hiyo katika kutafakari kwetu ndipo tunafanikiwa, kwa sababu yule mtu wa ndani anahuishwa, ambaye ndio mimi sasa.
Kabisa.
Unajua mara nyingi tunajichukulia mimi ni huyu, yaani ndio hicho ambacho wengi tunakosea, mimi ni huyu, lakini mimi nimo humu ndani ambapo hamna mtu anamuona, na ndio maana nikianza kuwa depressed watu hawanioni, kwa sababu yule wa ndani kajificha.
Kabisa.
Yeah, it makes sense.
Alafu kwa hiyo hizo ni mojawapo ya vitu ambavyo wewe ujigundue umebadili amani yako, yani wewe utaanza kuona amani yako inapotea au ipo, you know yourself, alafu ndio utaanza kuona vitendo, unakuwa mvivu kuamka, mvivu kutandika, mvivu kupika, mvivu kuongea na watu, mvivu, yani kuna kauvivu fulani kanakuja na zile sasa hasira, usingizi, hofu, wasiwasi, wasiwasi, kwa sababu kuna ile mwanzoni kabla hujaingia kwenye depression unapata anxiety.
Inaondoka. Kukata tamaa.
Anxiety ni ile unakuwa tu yani kama una hofu fulani, you don't know the fear, you are fearing the future, you are fearing the bills, you are fearing wale anything, yani uko na kauoga fulani kana I don't know from nowhere. Okay? Sasa ndio hizo. Alafu umesema kwamba kwa wewe nimewaambia na kwa mtu mwingine nimewaambia. Okay? Sasa tuangalie how can we tutaizuiaje, si ndio?
Help.
Tulisema hivyo?
Yeah.
Ya kwanza kabisa jinsi ya kuzuia hali hilo lililosababisha wewe ukapata hizo wasiwasi na stress. Nimesema jichukulie kwamba ni jaribu umepewa wewe kama binadamu, na Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hawezi kukuvusha. Ibadilishe mindset yako, angalia kwenye upande wa kuvuka, usiangalie upande wa kushindwa. Angalia upande wa kuvuka, utaona solution zinaanza kuonekana, kwa sababu unaambiwa hivi, akili yetu imekaa kama antenna, ina attract what is out there and bring it to your life. So if in your brain umeweka antenna ina attract the impossibility of the problem, is gonna attract the more action or occasion ambazo zinakuonyesha this thing is not gonna be possible. Hamna hakitafanikiwa. But when you think the possibility, you open up your mind, the brain will attract the event, people and the occasion ambazo zinafanya ile problem iwe na possibility au na solution. Yaani hii ni point moja muhimu sana mwenyeelewe kwamba if I see my problem and I start looking for the impossibility kwamba hii kitu haiwezi, ndio nita attract the reality ya hivyo vitu. Unatengeneza, sisi tumeambiwa tunaumba. Kumbuka Mungu alikwambia unaumba kama nilivyoumba mimi kwa maneno. Sasa maneno yako na mawazo yako ni maneno, kwa sababu you are talking in your head every time. Yaani umenyamaza, lakini mara nyingi tunaongea tumenyamaza, lakini tuna talk a lot. So whatever you are talking, you are creating. Tumeumbwa mfano wa Mungu, we create by words, by thinking. So if you say itokee jua, linatokea jua, itokee mwezi, linatokea mwezi. Ah, hii kitu haiwezi, hizi bili sitaweza kulipa. Ah, haya maisha bwana, hizi zile coding, then you create and they will come and become. So umeomba jua ili hapo jua.
Reality.
So umeomba mwezi, huu hapo mwezi.
Inakuwa reality.
Aya, lakini ukisema okay no, I think hii kitu nitaiweza. Hivi mimi kwani siwezi kufanya kitu fulani? Mbona naweza? Hebu ngoja kesho niamke nimpigie fulani au niende sehemu fulani or let me try this way. The mind open up. Afu unaanza kuona vizuri. So, ah, kumbe kweli I can do this. I can do this. This is possible. So let's change our mindset. Cha kwanza hicho, hiyo ndio mojawapo ya vitu ambavyo vitatusave na hizi depression, kwa kuangalia kuna uwezekano. Hata kama kwenye hii akili yako ya binadamu unaona haiwezekani, just tell God there's a possibility, show me. I can go step by step. Hata kama sitalimaliza lote kwa wakati mmoja, nitaenda step by step na nitavumilia mpaka ambapo litaisha. Yaani unakuwa na ile mindset ya kwamba kuna uwezekano, naweza. Okay? First thing hiyo. Pili, mi huwa nawaambia watu raha jipe mwenyewe.
Learn to be happy yourself. We especially mamas nye tuna spend a lot of time au energy to make our babies happy, our husband happy, our partners, our moms, our sisters, and we forget ourselves. Okay? This life tunapita, mkumbuke. We are not going to stay here forever. So the short time we have, can you as well try to treat yourself? When you don't treat other people, sio dhambi, kwa sababu you always treat them anyway. But can you give yourself time? Sometimes it might be anything you love to do, okay? You might go out yourself or with a friend. You might go and I don't know, vitu unavyopenda personally. Katika hivi siwezi kutaja kwa sababu you go your own thing you know you love. You can spoil yourself or pamper yourself even once a month. And you give yourself priority. Kuna wakati jipe na wewe priority kwamba ninahitaji au maybe quality time or quiet time, au ujipe off afu ufanye vitu unavyofurahia wewe, kwa sababu at that time you are giving yourself time to be happy, you are creating the happy hormone going up, the stress hormone going down. And you know the stress hormone is gonna break your brain and your brain what nerves ambazo zinaanza kukupa hizo stress na depression. Sasa kwa nini usijipe sometimes happiness? Kwa sababu kumbuka nimewambia hivi, you start having this depression when you are constantly sad or unhappy or unpeaceful for 3-4 weeks continuous. Sasa hapa katikati kama kuna wakati unajipa happiness, so una break zile hormones you see? You are breaking the Alafu other thing ambao tunaweza tukafanya maombi ambao kwa sisi wanasaikolojia tunaita meditation. Okay? It's kind of meditation. Maombi ni meditation because it's the time where is you in your room and you are talking to God or you are making your mind calm down, okay? Unaituliza akili yako ifocus katika kitu kimoja tofauti na yale matatizo yote yanayokuzunguka. Sasa unapokuwa unaomba, ili yale maombi yako unavyoongea na Mungu yanazalisha dopamine hormone ambao ni hormone inaitagwa ya achievement, kwa sababu kila neno unalosoma kwenye Biblia huwaga lina matumaini, hope. So when you see this hope, you feel relieved and you feel peaceful. So you are creating that happy hormone. And as well, you are coming down, unaituliza ile nini nimewaambia ile, unajua kama umeme unapita, overload ya ile umeme unapopita mwingi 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 mwingi, afu unafanya sasa ili usipate mental breakdown. Sasa unapokuwa kwenye maombi, ile flow ya mawazo yale ya stress inashuka. Kwa hiyo unaiachia pia akili inatulia, inakuwa imetulia. Yeah, so prayers and prayers na kusikiliza worship, zile nyimbo zina tuna huwa pia tuna ile inaitwa music therapy.
Worship.
The music ile inavyosikika zile milio, unaona kama mpaka watoto wachanga tunawawekea, sijui kuna hii midoli inauzwa, unamwekea mtoto kamziki anasinzia because it calms the mind. Music is therapy. So listening music unapenda worship nini nini, you feel just happy. And no, utaona tu una feel happy, but inside you are treating yourself is therapy. So listen to music, sing yourself, whatever you can. Alafu pia katika maombi naomba nisisitize hapo. Kwenye maombi watu wengi wanakosea, wanaanza kuongea kile ambacho hukitaki. You are talking the thing you don't want. Remember the brain is recording. He doesn't know kwamba wewe unaomba. Yeye anarekodi. The brain is recording. I always give this example. Mwanamke yuko mjamzito anaenda kujifungua, anaomba sasa, ndo anataka atoke aende hospitali. Anaanza, "Ee Mungu Baba, naomba ninapotoka hapo hospitali nisipate ajali yoyote. Naomba nikifika hospitali mtoto wangu asife na mimi nisife katika chumba cha operation. Naomba kidonda changu kisipate infection nikishapata operation ile. Naomba nikirudi nyumbani mtoto wangu asiugue sijui nini na nini." Like you are constantly shetani shindwa kabisa nisiugue.
Kwa hiyo ina maana you are thinking about shida. You are thinking about
Kwa hiyo
Yeah, so you are recording.
matatizo.
Yeah, you are thinking about that, yeah.
Yeah, so your mindset iko kwenye negative. Na wakati hiyo ikirekodi, kwani itazalisha happy hormone hiyo?
Yes.
Itazalisha stress hormone, ile thought. I told you the thought is the energy.
Sasa omba kile unataka. Hata kama umesema basi unavunja, kuna ile kuvunja, basi angalau sema maneno mawili, sio ile sala yote imeongozwa na negative talking about what you don't want.
Mm.
Say what you want. Natolea mfano sasa hapa, huyu huyu mama: "Asante Mungu Baba, nimeenda hospitali, nimefanyia operation yangu vizuri, niko salama na mtoto wangu yuko salama, tumerudi salama, tuna afya njema. Asante Baba Mungu." Hata kwenye Biblia imesema mnayoyaomba muamini yameshatokea. Sasa nyewe mnaomba mbona ambayo hayajatokea? So you gonna be doing meditation and you even making it worse. Unaomba lakini hayatokei kwa sababu unayavuta. Nimekuambia akili yako ni kama antenna. You are you are you are you are you are say what you want.
Mm.
What like let the mind see the positive of what you want. Kwa mfano mtu anaenda kwenye interview.
Nafikiri nime, nafikiri nimekupata hapo sana, yaani kwamba badala ya kuenda mtoto wangu asife, ni bora kusema naamini unanilinda mi na mtoto tutakuwa wazima, au sisi na watoto, mi na mtoto ni wazima na tuna afya njema, tutatoka hospitali, tumetoka hospitali na furaha.
Wazima na afya njema. Ehe,
Yaani unaongelea positive ile unayotaka iwe.
ehe, Ehe.
Na hiyo ndio inaitwa faith.
Kwa sababu ukishasema nimetoka na ehe.
Mm. Na hiyo ndio inaitwa faith kwa sababu faith ni bayana ya mambo yatarajiwayo, sio mambo ambayo
Faith yatarajiwayo yasiyoonekana.
Mhm.
umekwisha yaona, yani unaanza kujiona. Na nakumbuka mimi, unajua niko kwenye dialysis ya. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa na issues, mdogo wangu mmoja akanipa hiyo nani, kuna kitabu kuna mtu amekiandika anasema hivi kwamba pray, believe, you shall receive.
Mhm.
Kwa akaniambia, my sister, I want you to do things like this eh? Wakati una pray kabisa, yani una imagine how you are after umepona what, yani uwe in your brain you are thinking mimi nimepona na kwa sababu nimepona nafanya A B C D, vile vitu ambavyo unavipanga kuvifanya sasa hivi huwa unaviona sasa hivi, yani usisubiri mpaka upone ndio useme anza kuvifanya. Ehe, endelea mtaalamu.
Yes.
Mm, mm,
Yeah. Kwa sababu unaweza ukawa unaomba
mm,
kumbe unajilaani au unajiombea yale mabaya, kwa sababu when you say tusipate ajali au wengine wanasafiri wanasema tusishikwe na majambazi, what you, the mind see?
yeah. Mm,
Does the mind see majambazi or see safari njema? Si nayaona yale majambazi. Kwa hiyo inarekodi kwamba, kwa sababu unachokiongea ndio kinajifanya kama picha kwenye akili yako.
mm,
Kwa hiyo tunaomba tuweke picha ambazo tunazitaka, na kumbuka tuliambiwa kabisa kwamba nini ya, kwamba tushukuru, tuombe kama tunashukuru ya kwamba limeshatokea, lakini kuna ile unavunja nguvu, labda unasema navunja nguvu mbaya ambazo zinaweza zikanifelisha nisifike kule nako, yani kama mafanikio ambayo nayataka, kutakuwa na nguvu na naomba nizivunje.
mm, mm. Kwa kila jambo. Mm,
That one you can say in few few words, lakini concentration, unajua kuna watu kasa nishaona ile anaomba, yani maombi mazima is negative, yani from the beginning to the end.
mm,
Sasa the mind, you are spoiling the mind.
mm,
You will be kama tunaambiwa tunaomba kwa hofu, kwani unaogopa na Mungu wako anaweza? Why we are giving shetani so much credit?
mm,
Eh? Akati una Mungu wako anakuwezesha.
mm.
Yani tunamwogopa mno, like we are giving him like we are praying for fear. So God and na shetani nani?
From the nani of fear. Mm,
Mm.
mm,
Mm.
Kings and queens, why are we giving him so much credit? Try to do that. Lakini sio vibaya kuvunja na sio vibaya kusema sitaki hiki, lakini usiconcentrate. Sawa? Kwa hiyo prayer is meditation.
mm,
Prayer ni nzuri kwa afya ya akili. Okay?
mm,
Tunakuja kitu kingine kulala. Unaposhindwa kulala, unapolala kwa muda mfupi inazalisha stress hormone mwilini kwako automatically.
mm,
So try, even if you go this night shift nini, try to sleep as enough as you can ili kuweza kutuliza ile mfumo wa mawazo yanavyopita kwenye brain zako na kwenye mishipa yako ya fahamu yapite katika mtiririko ulio sawa. Usipolala kama tulivyoambiwa tumeumbwa tuwe happy, tuwe relax, tuwe nini. Sasa usipolala inakuja ile kengele kwamba huyu yuko na stress, mbona hajalala? Yuko na stress, then stress hormone inaanza kupanda juu.
Mm.
Okay, so let's try to enough sleep as well.
mm,
Alafu kitu kingine Tupende kusifia wengine na tupende kuona mazuri kwa wengine. Be happy with somebody's success. And if you can say, umsifie. Unaambiwa ukiona kitu kizuri kwa mtu afu hujasema, umeiba. Kile ni chake, hilo sifa ilikuwa yake. Hata Mungu alisema msiniibie, something like that. Msiniibie, mimi ni mtu Mungu mwenye wivu, sifa zangu mnipe. So if you are somebody who jealous, jealous hizi wivu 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 wivu, utapata mental health problem. Kwa sababu wivu kwanza unakufanya unasikia hasira, unasikia unhappy inside, unakosa amani. Learn kusifia wenzako and learn to be happy with somebody's success. Hata kama amekuzidi, angalia tu in the way kwamba wanasemaga competition ambayo iko ya afya, health competition, kwamba nataka nijifunze kutoka kwako, ulifanyaje na mimi niweze kama wewe. Yeah, okay. Yani unaangalia kama unaweza kuachieve the same thing kama unataka, lakini kama is not your thing, just be happy with people. Tupunguze wivu, tupunguze tamaa. Sometimes kama huku Tanzania watu wanakuwa na tamaa sana, wanaingia kwenye vikoba, wanacheza, wanabakia na madeni, madeni yanaleta stress. So stress on top of stress. Ulianza na wivu, ukaenda kukopa, ukataka uwe kama fulani, ukashindwa kulipa deni, wivu. Yani ina solve a lot of stress people ambao ni madeni, source. Source ni madeni. A lot huku. Yani client wangu wanakuja wakiwa hapa, yani ameshindwa afanye, lakini I always we find solution. I teach them how to find solution. Mdogo mdogo, yani tukianzia Mungu, hamna mtu mkubwa huko hata kama unadaiwa vipi ambaye mkubwa kuliko Mungu. Kwa hiyo nawafundisha how to make a little bit money kidogo kidogo mpaka ufike hilo deni ulilipe. Lakini tukiwa tumejenga imani kwanza, kwa sababu imani itakusaidia kupata solution. Na we always get solution. Kwa hiyo tuache wivu, tamaa, okay? Alafu tulizike na ehe, tulizike na tulivyo navyo.
Tuwe content.
Nilisema kwamba look what good you have before stressed with what you don't have. Ridhika kwanza, afu ndo anza kutafuta. Una vitu vingi sana vizuri vya kumshukuru Mungu, vingi mno. Usiconcentrate na vile vibaya ulivyonavyo au ambavyo hauna. Kwa hiyo tuwe grateful, tuwe wa kuridhika. Mioyo yetu itakuwa na amani, haina wasiwasi. Hata kwenye Bible iliandika kwamba don't be anxious but always pray.
For nothing. And they say don't be anxious for nothing, but be thankful for everything.
Everything. Yes.
Yes.
So unaona sasa hapo. Ehe. Be thankful for everything you have and usiangalie mabaya. So hiyo ni mojawapo pia unakuta source inaanzia huko kwamba you are so busy thinking of the thing you don't have mpaka unakuwa stressed. Ehe. Alafu pia nyingine malengo.
Worry.
Malengo. A lot of people, Mungu ametuumba tufanye vitu huku duniani, utake usitake, uwe mvivu sio mvivu, you are sent to do something. So when you are just sitting there, you get stressed. You have to do something. Kwa hiyo watu hawana malengo kwenye maisha. Weka malengo ya mafanikio yako in different different categories, ya maendeleo, ya afya yako, ya pesa zako, ya watoto wako, ya familia zako. Alafu organize just in little little milestone. Usiweke malengo makubwa ukashindwa kuyafikisha yakakustress. Kidogo kidogo, unaambiwa kila siku, kila mtu wa mi client wangu nawafundisha at the end of the wamepona sasa, wanaweza kuishi bila hizi stress, huwa lazima wanunue diary. Diary ambayo utakuwa unaweka malengo kila siku, leo nafanya vitu gani, na malengo ya mwezi na ya mwaka. Okay, alafu ninawafundisha pia kuwa na nini, lifetime dreams, kwa sababu kila mtu ana kitu cha kufanya, hata kama ni kidogo. Lazima ufocus ili uondoe ile focus kwenye hayo stress yako. Weka focus kwenye kile Mungu alikutuma ufanye. Kwa hiyo huwa nawaambia kila siku fanya vitu muhimu viwili, muhimu viwili na vingine simple labda viwili. So kama unafanya vitu viwili muhimu in a week ni vitu vingapi hivyo? Sio 14?
Na nne.
Yeah, viwili tu, yani hata kama basi ilikuwa ni kupiga simu muhimu ipige. Kama ilikuwa ni nini kufua ndio kitu muhimu, wewe hujafua, yani una lundo la nguo, fua basi, because when you achieve something you create you unazalisha dopamine hormone. Ili lengo la kufanya watu waandike malengo, kwa sababu nataka wawe na ile happy hormone. Every time you achieve something, the brain create the happy hormone, inaitwa achievement hormone au reward hormone, yani inakuzawadia kitu. Ah, hongera sana, inazalishwa kwa ndani.
Kama nyie leo mmepanga tufanye hiki kipindi, kikiisha, sijui mwa mna edit mna nini, mmekituma, you will have that relief. Kwa hiyo ile homoni inazalisha kwamba we did something is done, we are happy. You arrange another nini malengo mengine. Kwa hiyo unakuwa na malengo katika maisha, yawe madogo yawe makubwa yawe whatever. So you have to have goals. You have to have goals and dream in life so you can be happy. Yani ni vitu ambavyo wewe mwenyewe sasa utajifanya unakuwa happy kwa sababu hakucontrol mtu yoyote. Malengo ni yako, ukiyatimiza si wewe, si ni wewe ndio mwenye furaha. So that is what I want as well. Alafu kingine giving, kama tunaambiwa kanisani ni nini, kutoa tu, yani jaribu kutoa kama nilivyosema, kusifia watu wengine, pia jaribu kutoa kanisani na kwa watu. Tuwe watu wa kutoa, kwa sababu when you give you are happy than even to how you receive, kwa sababu ile happiness ya mtu uliyemsaidia chochote kile unaweza ukasaidia, ushauri, pesa, nguo, time, your time, you can give somebody your time hivyo. Hizo zote zinatufanya si tuwe binadamu, inatufanya tulizike kwamba sisi na sisi tuna mchango kwenye dunia, tunajiona wa thamani.
Jamii.
Thamani yako inakuwa juu kwa sababu umempa mtu mwingine thamani, amefurahia. So you see yourself you are going mentally au physical au nini psychologically feel free, yani unaridhika kwa sababu umefanya kitu. Kwa sababu watu wengi unakuta wako na stress kwa sababu they never do anything to other people, yani wenyewe wanategemea wafanyiwe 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 wafanyiwe. Kwamba no, you can do as well. Unaweza ukamfanyia mtu na ukabadilisha maisha ya mtu. Yani wewe hapo unaweza ukabadilisha mtu, anasema mimi ndio, let it start. Kuna dada mmoja yani tulianza naye mpaka sasa hivi ai ai. Yani sometimes watu wanabadilika sana. Yani just mindset, ni mindset ukibadilisha basi. So hiyo malengo ni muhimu na kila mtu afanye kile kitu Mungu kampa. Kipaji chako kitumie, talanta yako usifiche huko chini ya uvungu, itanyang'anywa. Kumbuka alisema ukiificha na ile uliokuwa nayo inakuja inafanyaje, inachukuliwa.
Inanyang'anywa.
Inachukuliwa.
Ehe, unajiona una kitu, una thamani, wewe you are nothing, you are nobody. But kumbe ulipewa kitu, kitumie, utaona jinsi kita multiply, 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 multiply like that. Yeah, and cha mwisho, how can you do, ukiona yote hayo umefanya how feel good, seek for professional help.
Help.
Yeah, seek for professional help. Mimi natoa ushauri kwa simu, natoa ushauri kwa kuniona na natoa ushauri kwa kumfata mtu alipo, kwa sababu hizi situation kila mtu anajiona jinsi alivyo. I'm not even having the energy kuja ofisini, kwa hiyo nafanya counseling on the phone. Na akiona okay, me I really need to see you, yani hiyo problem I really need to see you, niongee na wewe face to face. Na mwingine anasema kwa jinsi mimi ni muda wangu au professional yangu, I would want you to come. I don't want to come there. Unaona kuna watu wengine hivyo. So I give opportunity kwa mtu yoyote kuweza kuexpress their feeling in the way they want. Na kwa hiyo hata kama ni nyie huko ukipata mtu, I do nafanya online service. Kwa hiyo tunaendelea, nafanya America, Belgium, client ambao nishawahi kuwa nao ni Belgium, America, UK na South Africa na Kenya. Yeah, but I do mostly hapa Tanzania. So don't worry, una text anytime, voice note, whatever. Yeah.
Okay.
And kitu kingine, yeah, you seek help. You start with friend ambao unamwamini, and then if unaona hamna au unaona friend hajasaidia au wewe unaona no, ngoja niende kwa professional. You go and seek professional help ambaye atakufungua akili, kwa sababu akili yako inakuwa kama imefungwa, and then anakufungua. Yes.
Okay. Sasa kwa wale ambao labda walikuwa wameshachelewa wakajikuta mpaka sasa wamefika kwa daktari, wameanza kupewa dawa, zile dawa zenyewe zinasaidia au zina athari zake pia au inakuwaje?
Yeah.
Labda watu wakijua kama kuna athari wanaweza wakang'ang'ana kwenye upande huu ambao umeuongelea kama kusali, kujaribu kwanza kabla ya
Yeah. Yani, yeah, mimi mpaka nikaanzishe hii kitu Afya Passion, nia na madhumuni nataka watu wasifike kwenye dawa. Unaona, nataka watu wasifike kwenye dawa, yani uweze kujimanage mwenyewe kwa kufanya matendo mengine na akili yako iswitch from this side to this ili usifike kwenye dawa. Lakini kwa wale ambao wameshafika kwenye dawa sasa, au ambaye namkuta sasa ameshafika, yani mimi mwenyewe inabidi tu ni prescribe dawa, kwa sababu counseling tena haitafanya kazi, kwa sababu kwanza muelewane.
Umeletewa mgonjwa hata kwanza unaongea naye hakuelewi. Sasa utake usitake inabidi nimpeleke kwenye dawa. Sasa hizi dawa ziko kama aina naweza kusema tatu. Kuna ambaye atapewa, nimewaambia jinsi ambavyo zile switch zinazimazima zile kule kwenye the connection and the zinaitwa hizo zinaitwa neurotransmitter. Neurotransmitter ndio zile information zinazopita wewe mpaka unaelewa, unaona, unafanya nini. Sasa unakuta zile njia zimezibwa, kwa hiyo zinapita ambavyo sivyo, au zikienda zinakwama hapa. Kwa hiyo information za huku wewe utapata. Ndio maana unaona mtu anaongea mambo ambayo hayaeleweki. Sasa kuna yule ambaye akipewa dawa zile nani switch, tutolee mfano tu switch zinawaka, yani zinarudia njia yake, zinaanza kufanya kazi kawaida, ambaye amewahi, si ndio?
Anachanganya.
Ambao na mara nyingi unakuta hawa watu wanaotumia dawa za depression ni kwamba zinafunguliwa ili zianze kupita vizuri, na ile na dawa nyingine uwaga wanapewa artificial happy hormone, kwamba furaha yako si huna, umeshinda kujijengea, tunakupa ya kunywa sasa, yani unakunywa furaha. Okay, yani ile mood irudi, ile ujisikie, si ile unaamka huko, ah no, yani leo mimi yani sitaki hata kitu chochote. No, are you coming? No, I'm not coming. Let me just go sleep. Sasa unaenda kupewa kidonge ambao okay, I'm coming now, I'm feeling okay. Unaona? Yani ni kwamba fake hormone unapewa. Sasa mimi ambavyo huwa nashauri, hata kama unatumia hiyo dawa, can you start doing the other thing ambayo sio dawa, ambazo zinaleta naturally zina create happiness.
Happiness.
Ya ili ukija, kwa sababu huyu hapa baadaye anakuja anaacha dawa, lakini ameshajifunza ku create natural happiness. Kwa hiyo itaendelea ile level ya happy hormone kuwa juu. Okay? Afu akaachana na dawa. Kuna wengine wanatoka kwenye dawa, hata huko nafikiri kuna ambao wanaweza kutoka kwenye dawa akawa kawaida tu na akaendelea kuishi. Lakini hao wameshafundishwa sasa misingi ya kuishi ili asirudi kule. Kuna au wa kwanza au kwamba you can start medication and you get better and you stop and you continue normal. Yeah. Na kuna wale sasa ambaye hajajifunza msingi wa kuishi. Kwa hiyo anakuwa dependent. Siku hajazinywa yuko down. Mpaka anywe. Kwa hiyo inakuwa kama lifetime, ni nani ya ni maisha, inakuwa ni maisha yake hayo ya kukaa na kunywa dawa ili awe na furaha.
Sawa.
Na ndio nafikiri ndio hao wanasema mimi ndio niko hivi hivi, yani mimi ndio ya ndio nimeshakuwa, lakini no, you can go the other side. Ni kwa sababu tu hawajakuelisha. Na mimi professionally pia nimesoma pharmaceutical science, ambapo jinsi dawa zinavyotengenezwa from scratch. Okay? From scratch mpaka zinatumikaje kule kwenye kampuni na nini na nini. I can't say much, lakini remember this is business. Yeah? Ni product.
Yeah, it is business. I agree.
Ni product tunauza ili tuweze kupata income na nini na nini. So
Na tupate faida.
yeah, mara nyingi naweza nisikupeleke sana kwenye kujitibu mwenyewe. Okay, nikakwambia hii hapa ndio itakusaidia. Kwa hiyo sisi tunataka kuwafufua watu kwenye kwamba unaweza pia kujisaidia kabla hujaenda huko, au hata kama huko huko unaweza ukatoka ukaacha ukaweza ukawa sawa, kwa sababu is the hormone ambayo I will tell you how to create it as well, kwa sababu wewe ndio unainywa, lakini mimi kuna njia naweza nikakufundisha kuizalisha mwenyewe naturally kutoka kwako. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali, okay? Kwa hiyo kuna hiyo, lakini kuna wale wengine ambao sasa zile network zimekatika kabisa, kuungwa kwake zinaungwa na hizo dawa, okay? So yule yani ushauri hausaidii, na yani inabidi tu awe kwenye dawa ambaye ikafika mbali ya. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatumia dawa yani hiyo maisha yao yote ya kama psychosis na nini, kwamba asipotumia kabisa kabisa ana lose out kabisa, mnamuona sio yeye tena anaongea mpaka arudi tena kwenye dawa. Unakuta ni ile imesha, yani system imekatika katika sana, inaunganishwa na dawa, yeah. So kuna hiyo, alafu kuna ya tatu ambayo nafikiri mnawajua, wanatumia dawa lakini bado wako hawako sawa. Yaani kuna yule ambaye akitumia dawa anarudi normal sana, kazini anaenda anafanya, lakini asipokuwa kwenye dawa kidogo ana na kuna yule anatumia dawa lakini they are still not okay. Yaani ile dawa ni kama tu inapunguza makali ya ule tuseme ukichaa, kwa kutumia lugha hiyo, ingawa ndo wanakataza kwamba ni lugha kali ya kwamba kupunguza, lakini anakuwa hayuko capable even to go back to work Or to live au kumwacha na watoto au nini, lakini anatumia dawa ambayo anaweza akala mwenyewe, anaweza akaoga, anaweza akafanya mambo yake, unaona?
Mm.
Yeah, so kuna hiyo na pia nafikiri tunaiona pia kule kwa wazee Alzheimer. Alzheimer pia ni kwamba umefikia wakati sasa unaenda tu lakini haurudi kule tena.
Hauturudi.
Ehe. Yaani una nini, tunakupa dawa tu ili uweze kula, uweze kuishi maisha fulani ya kawaida, lakini usilipuke ukawa hivyo wild na nini.
Quality life.
Kwa hiyo ndio hizo. Sasa mimi nawaomba watu jamani, kwa nini tufike kule wakati uwezo mikononi mwetu tunao? You can treat yourself, try to create those happy hormones yourself.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kuna kama nilivyosema, kuna dopamine hormone ambayo inazalishwa tukiachieve something. Yaani kitu, ndio maana nimesema pale malengo kwamba ukiachieve something na pia ukisifiwa, umefanya kitu kasifiwa, inakuja ile. Ndio maana nasema mpende kusifia watu kwa sababu mnawasaidia kuwapa happiness, na watoto wetu tuwasifie mara kwa mara tu, wakitusaidia kitu tuwasifie, wakifanya kitu kizuri tuwasifie, tunajenga ile love tank inajaa wakiwa bado wadogo, kwa sababu hiyo love tank ndio zile happy hormone nne zile, na zinatolewa kwenye maeneo tofauti tofauti. Alafu ya pili serotonin ambayo yenyewe ni mood control. Kwa hiyo mood yako nimesema wewe mwenyewe unaweza ukaifanya, ninavyosema kwamba jipe raha mwenyewe, find your own happiness. What do you enjoy? Even if you enjoy watching movie, you enjoy kusikiliza nyimbo za worship, you enjoy going out, you enjoy going window shopping, yani unaenda tu shopping, unaangalia tu hata kama ununui, unaangalia maduka, unajaribisha hivyo. Ukitoka hapo mwenyewe umefurahi, hata kama umenunua only lipstick, you come back, yeah, I'm happy today I took myself out. Hivyo unazalisha ile mood, mood yako inakuwa up. And na ile ninavyosema pia kitu kingine kwenye mood nani, meditation. Meditation unavokaa unaomba una nini, mood yako ina change. Hata kama ulikuwa na stress kidogo inapoa. So tunajizalishia hivyo vitu. Nyingine inaitwa endorphin. Endorphin unazalisha ukifanya mazoezi. Kwa hiyo mazoezi ni afya, tunavyoambiwa afya ni afya ya akili na mwili pia, kwa sababu unapofanya mazoezi stress hormone inashuka, inaingia endorphin. Okay? Kwa hiyo unajikuta unakuwa ukimaliza mazoezi umeoga unajisikia kidogo, yani ukisweat afu ukienda ukaoga.
Unajisikia fresh.
Yeah. Yeah. So mazoezi sio tu kwa ajili sijui ku lose weight or what, just do for health. Kwa sababu pia unatoa mafuta lakini pia unatoa stress hormone mwilini. Yeah. Alafu pia hiyo hiyo inapatikana ukilala, usingizi. Nilivyosema usingizi ni muhimu, unazalisha happy hormone mwilini kwako. Na pia ukienjoy, ukila chakula una enjoy. You know when you like, mi napendaga ndizi mzuzi za kuchoma na kukuchoma. So ukiniletea hapo so I enjoy eating it and alafu na dessert yangu pendwa kabisa ni cheesecake. So ingawa huku siipati sana. So when you eat the food ule unapenda una enjoy au drink, una create happy hormone, yeah? So enjoy your food. Enjoy, ndio kama saa zingine uko kwenye diet sijui nini, lakini siku zingine
Inabidi nipate nyama choma huko sasa.
No, hata ukiwa kwenye diet ndio maana huwa wanainsist mtu yoyote inakuwa sustainable, ili diet yako iwe sustainable lazima uwe katika wiki una siku moja au mbili ambazo you get out of diet,
siku zingine jiachie. Yeah.
Nafikiri yeah,
unakula unavyotaka wewe.
Yeah,
Mm.
kwa kweli nafikiri kuna kitu kimepungua mwilini mwangu kwa kukosa nyama choma.
eh, yeah, una enjoy. Kwa kweli inabidi uitafute. Yeah, kwa hiyo hiyo. Alafu kuna nyingine ya nne ambayo ni oxytocin hormone ambayo tunaita love hormone au bonding hormone.
Mm. Mm.
Ni hormone inayozalishwa kwa mapenzi au love, okay? Tunaipata kwa kuambiwa maneno ya mapendo. We mrembo, we mzuri, sijui we nini, unanifurahisha hivyo ni au mtoto unamwambia, oh, you are a very beautiful girl, oh my handsome boy, yani zile one to one sifa, yani za uzuri za upendo zile, ile inazalishwa mtu anajisikia vile. Kwa hiyo maneno kuhug, hug, hug your kids as much as you can please, kwa sababu unajaza love tank.
Hata kama asubuhi, hata kama good night, hata day, just hug them, hug your partner.
Wapo wale watoto wasiotaka, hataki kabisa kuwa hugged.
Okay. Okay, ambaye hataki, then that's not their love language, kwa sababu hiyo kuna somo tena linaitagwa five love language ya. Sasa ile inawezekana sio language yake ya love, lakini labda maneno ya inaweza kama maneno au text unamwambia hivyo. Kwa hiyo anawezekana love language yake sio touch, kwa hiyo usimforce. Kwa hiyo hug pia love making. Kama mko kwenye mahusiano, mko kwenye ndoa, jamani, make love as much as you can. Mna create happy hormone ambayo ni oxytocin, ambayo ni bonding hormone, ambayo inawafanya mnakuwa together, yani inaunganisha, na ni the same hormone inayozalishwa wakati mama ananyonyesha. Wakati mama ananyonyesha mtoto, inazalishwa kwake na inazalishwa kwa mtoto, na ndio maana kuachisha mtoto, sio mtoto tu anakuwa sad, even the mother, yani inakuwa kama mnavunja mahusiano ya watu, like there's a relation break up, yani kuachisha kunyonya ni break up kabisa. Kuna wamama wa usiku wanaamka anaenda anamnyonyesha tena, wakati yeye mwenyewe kaamua asinyonye na mtoto hajataka, anamuonea huruma.
Mm.
It's like a break up. Ndio ile hormone, ile feeling ya kuseparate. Au mama anarudi kazini baada ya kujifungua anakuaga na emotional ile, oh my
Yeah.
Anxiety.
baby, kwa sababu ile homoni sasa inashuka, inaondolewa, unaona eh? Na ilikuwepo iko imewabond. Yeah, so those things. So when you love yourself as well, sasa jipende, angalia vitu ambavyo you are good at, eh? Jisifie mwenyewe, sio sometimes unahitaji kusifiwa. You look at yourself and appreciate yourself. Nawaambia watu every time you wake up, nenda kwenye mirror and say the nicest name ambayo unataka kujiita, kama Rebecca, hello beautiful Rebecca, hello successful Joyce, hello Queenie. Alafu una smile because whatever you do, the brain imeona, macho yako yameona, ikarekodi. This is happy beautiful Joyce. This is peaceful and joyful Rebecca. The mind will record and when you go out itakukutanisha na vitu vinavyoipa uso ule uliouonyesha wakati unatoka. Sasa wewe umeenda kwenye kioo bafuni unaoga na unawaza yale matatizo yako, basi umenuna, unaangalia vile alafu unaanza kusema ona vile niko mbaya, ona vile sijui nini. Alafu ona so you go out you meet you meet miserable event kama hizo.
Ngoja nirudi nikalale.
Utakutana na vitu vinakufanya unakuwa sad hivyo hivyo, au baadaye au kesho au kesho kutwa. So zoea kumwona wewe aliye na furaha, hata kama kuna matatizo yako yanakuzunguka katika familia, jamii, whatever. Jizoeshe basi kujiona mwenye furaha hata asubuhi kila siku, alafu utaona jinsi ambavyo mambo yatabadilika kukufuata vile wewe unataka, kwa sababu ishakuwa recorded. I'm happy, I got smile face, why you giving me sad face? So the smile face will keep on, yani itaendelea. And yeah, kwa hiyo hiyo pia inazalisha hiyo oxytocin kwa sababu you appreciate yourself, you are happy. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. And what can I say nyingine? Yeah, I think I tried to say the vitu muhimu vyote.
Aise,
Na,
Asante, asante sana.
tunashukuru sana. Yaani leo tumepata master class inaitwa.
Yeah, kwa kweli
Lakini
Asante.
this was really good.
yeah, tunashukuru sana. Lakini tunajua wewe upo, kwa hiyo tutakuomba siku nyingine kama utaweza kuja.
Sawa.
Sasa hivi tutakuwa na specific, tutawasikiliza wanani wetu wanavyosema, waangaliaji.
Okay, wanataka nini?
Tutaweka details zako kwenye, yes, tutaweka details zako kwa mtu ambaye atataka kukucontact kama ulivyosema, unafanya consultation kwenye simu online na physical, kwa hiyo ili watu waweze kukutafuta.
Yes.
Nimefurahi sana.
Nafikiri labda kwa urahisi kama hauta mind posti tu hizi video, unaweza ukatuwekea kwenye comment unapatikana wapi, especially kwa Tanzania, au na telephone number.
Okay.
You never know, wengi wana stress ambao wako nchi za nje, nikikwambia ukweli, kutokana na lifestyle na all that. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu akawa happy kukutafuta wewe uliyeko mbali, ili si unajua wengine ile kucheck nini
Lifestyle, yeah. But,
Sio hivyo tu, hapa
wanasema.
yeah.
waiting time ya psychologist ni minimum of 2 years. It depends where you live.
Yeah.
Kuna mengine ni more than saa nyingine ni more than 2 years kusubiri.
Oh, so
Kwa hivyo niambie kama leo ndo nimeanza kusikia Chungu kimeanza kuchemka, unaniambia nisubiri miaka 2, sichukui.
Miaka 2 kweli jamani.
By the time umefika ulishakuwa hata uelewani nao tena.
Yeah, uelewani nao.
Uelewani. Na ndio maana wanapata sana crisis, unajua, eh? Yaani ukienda, mimi mume wangu ni psychiatrist. Yaani ni kwamba wanapata crisis mpaka hawanaga vitanda wala hawana sehemu za kuweka watu, kwa sababu huku nyuma kwenye haipo system ya kuweza kuzuia watu wasifike kule wanakofika. Umeona? Kwa hiyo system iko jam, iko jam sana.
Okay. Okay, basi
Yeah.
Basi tumefurahi sana.
nitalink lakini Instagram mnaweza tu mkaenda @afyapassion. Mtanipata hivyo tu @afya/passion utanipata. Alafu namba yangu nitaiweka kwenye ile mkisha post.
Okay. Okay.
Haya, haina shida.
Asante sana na
Asante.
Ah,
tunasema Mungu akubariki, na kama ulivyosema tusifiane.
asante
Mimi sio nakusifia kwa sababu umesema nikusifie. Nafikiri nilifanya vizuri, kumbe nilikusifia before.
kabisa. We uko positive kabisa.
Tunamshukuru Mungu akiweka vijana au mabinti wazuri namna hii na ukajua unachokifanya. Kwa hiyo kweli, keep doing what you are doing.
Thank you.
Kabisa.
Umetuponya hata sisi ambao tumefanya hiki kitu, tunaamini hata wasikilizaji wetu wanaenda kupona, na watakapopona, sisi tunachokuombea ni baraka. Kwa hiyo kwa yule msikilizaji atakayesikia, usiache kushare, kusubscribe, kulike na kuweka comment, au kama kuna maswali tunaomba muweke maswali, daktari atakuwa able kujibu au kusaidia, na ukitaka akusaidie privately then utatujulisha.
Asante sana. Okay. Naweza nikajibu hapo chini. Asanteni sana. Asante.
Asanteni na kwaherini.
Ah, yes.
Asante, Mungu akubariki na wabariki wote.
Okay,
Amina, amina,
Ah.
thank you, thank you, thank you.
amina.